Marahaba, habari za huko?
Halo?
Halo, halo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Halo, Mheshimiwa Rais, shikamoo.
Marahaba, habari za huko?
Nzuri, happy birthday to you.
Asante, asante.
Mheshimiwa Rais.
Nimefuatilia, nimesikia leo una mkutano mkubwa.
Ndio Mheshimiwa Rais. Ndio Mheshimiwa Rais, tuko na viongozi wa chama.
Ndio.
Tuko na Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa mkoa, Mheshimiwa Deo Sanga Japipo, na kamati ya siasa na halmashauri kuu ya chama ya mkoa.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini tuko na wananchi wa mkoa wa Njombe.
Ndio.
Mheshimiwa Rais, tulidedicate mwezi wa kwanza kama mwezi wa mama na lishe, tukiwa tunaitikia maelekezo yako uliyotoa mwaka jana kwa viongozi wa mkoa wa Njombe kuchukulia jambo la lishe kama kipaumbele cha mkoa.
Ndio. Ndio.
Tumefanya kazi hiyo kwa kushirikiana na wadau wa afya wanaofanya kazi mkoa wa Njombe, wenzetu wa UNICEF, lakini pia watu wa USDA kwenye mradi wao wa lishe mtambuka.
Vyema. Ndio.
Mheshimiwa Rais, UNICEF wameweza kuitikia maelekezo yako, walikuja moja kwa moja kwetu kwamba wako tayari kufanya kazi na sisi.
Ndio.
Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama na halmashauri kuu ya CCM ya mkoa ilipokea maelekezo yako na kuelekeza viongozi wa CCM wa serikali kuyatekeleza.
Ndio.
Mheshimiwa Rais, tumefanya kampeni ya lishe kwenye halmashauri 6 za mkoa wa Njombe, na kwenye kila halmashauri tumekuwa tukionana na watu zaidi ya 1500 tukiwa na kliniki za kina mama wajawazito na kina mama wanaonyonyesha.
Ndio. Sawa sawa.
Tumeonana na makundi ya viongozi wa dini, makundi ya viongozi wa vyama vya kisiasa wakiongozwa na Chama cha Mapinduzi, lakini pia makundi ya kina mama na baba lishe.
Sawa sawa.
Tumefanya mikutano na makundi ya wajasiriamali, bodaboda kama vijana ambao pia ni wazazi watarajiwa.
Ndio.
Tumeweza kuonana pia na wanafunzi wa makundi yote shule za msingi na sekondari.
Ndio.
Lakini pia Mheshimiwa Rais, tumeweza kutoa maelekezo. Moja ni shule zetu zote za msingi na sekondari kuanzisha bustani za mboga mboga kwenye mashule.
Sawa sawa.
Lakini pia tumeomba kwa sababu makanisa na misikiti tunazo program za watoto, madrasa, Sunday school, kule kwenye maeneo ambayo yako wazi waweze kuweka pia bustani za mboga mboga, ili watoto wanapoenda kwenye kujifunza elimu ya dini wapate nafasi ya kujifunza hands-on, hasa kwenye siku za Jumamosi na Jumapili.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini pia tumekubaliana na baadhi ya halmashauri tuwe na program za kuwa na miradi ya kuku kwenye mashule kwa ajili ya kugawa mayai kwa watoto walioko kindergarten, kwa maana vidudu, chekechea na shule za msingi, kwenye yale madarasa ya awali ambayo Mheshimiwa Rais alielekeza yajengwe kwenye kila halmashauri.
Sawa sawa.
Na tumewashirikisha wadau kwenye pesa walizonazo kwenye mkoa wetu ziweke pamoja na kusaidia uwepo wa miradi ambayo itakuwa ni visible na tangible.
Jambo jema sana.
UNICEF na USD kwenye mradi wao wa lishe mtambuka wamekubali kusapoti baadhi ya miradi kwenye mashule, na tumekubaliana wakurugenzi kwenye shule ambazo zitapata miradi, wale walimu ambao wamesoma michepuo ya kilimo na mifugo tuweze kuhamishia kwenye shule hizo ili waweze kusupport uwepo wa miradi hiyo na kufundisha watoto kwenye hands-on, lakini pia kuangalia vijana ambao wamemaliza digrii za elimu kwenye miradi ya kilimo na mifugo lakini hawajaajiriwa tuweze kuwachukua kama intern kwenye mashule husika.
Sawa sawa. Jambo bora sana.
Tumefanya kampeni ya unyonyeshaji kwa kuwaelekeza wazazi waweze kuzingatia unyonyeshaji, kwa sababu kwa watu wa Njombe mzazi anajifungua leo anakaa nyumbani siku nne anaye kwenye shughuli zake. Na Mheshimiwa Rais alipokuja Njombe mwaka 2022 kwenye ziara, tulikuwa na eneo la soko ambalo tulitoa maelekezo tuweke sehemu ya watoto kunyonyeshea.
Nasari ndiyo eh?
Maelekezo hayo yametekelezwa, na kulikuwa na uzembe wa wazazi walioko pale sokoni wanashindwa kuchangia shilingi 1000 kwa ajili ya mtoto kuandalia chakula, wanaona waweke mtoto chini ya meza ya kuuzia mboga mboga.
Na hapana, hapana.
Kwa hiyo tumeenda tumetoa maelekezo pia na zoezi hilo limetekelezwa.
Nashukuru.
Lakini mwenyekiti wa CCM wa mkoa ametusaidia kwa kwenda kwenye maeneo na kuzungumza na wananchi ambao ni wazaliwa kuweza kubadilisha utamaduni huo. Kwa Mheshimiwa Rais, tunakushukuru na sisi kama viongozi wa mkoa na wananjombe tunakutakia heri kwenye siku yako ya leo ambayo ni tarehe yako ya kuzaliwa, na tuliona tuweke mwezi huu kama mwezi maalum ambao tuliongea na wenzetu wa TBC kuweza kufanya mwezi wa lishe na mama.
Ndio. TBC oye.
Kwa tuko hapa tunakuombea kwa Mungu, tuko na Mheshimiwa Waziri wako Pindi Chana, lakini mwenyekiti wetu wa CCM, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wenyeviti wa halmashauri, madiwani, wabunge wetu, makatibu tawala, viongozi wa serikali, wananjombe, wanafunzi wetu wote wako hapa na wote, na tutakata keki kwa niaba yako Mheshimiwa Rais, ikiwa ni sehemu ya kukushukuru kwa miradi mingi ambayo umefanya kwetu.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Mheshimiwa Rais, kama sitakukwaza, nilikuwa naomba dakika moja tu mwenyekiti wangu wa chama walau akutakie heri kwenye siku hii muhimu ya kwako.
Ja people aseme haraka haraka. Niko na watu wengi juani hapa, aseme haraka haraka ja people.
Salama mheshimiwa. Habari za leo mheshimiwa?
Mzee wa mabii, nzuri nzuri, mzee wa mabii.
Asante sana, tunaendelea kufanya shughuli hii ambayo mkuu wa mkoa ameelezea swala la lishe na watu wamelipokea.
Ndiyo, ndiyo.
Tumezunguka mkoa mzima, tumeongozwa na mkuu wa mkoa na chama, tumefanya vizuri na leo tuko hapa kuhitimisha, lakini litakuwa ni swala endelevu,
Nashukuru sana mwenyekiti wa chama, nashukuru sana.
na sisi tunakushukuru kwa miradi mbalimbali ambayo umekuwa ukitupatia. Tunakushukuru sana
Ni miradi ya wananchi, ni haki yao, ni pesa yao.
sana sana, tunakushukuru sana kwa kweli. Mungu akubariki. Na leo hii birthday yako uko hapa, hii keki tutakula kwa niaba yako kwa ajili ya hii birthday.
Amen. Amina. Haleluya.
Mheshimiwa Rais, sasa tuko tayari kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais.
Aya, niongee na wananjombe kidogo, si ndio?
Ndio.
Aya, niunganishe sasa.
Ndio.
Aya, Njombe oye! Wananjombe hamjambo? Aya, mimi nawashukuru sana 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 kwa kuamua kutumia siku ya leo kukaa na kutafakari swala la lishe. Mimi sina wasiwasi na Njombe kwenye miti, kwa sababu Njombe miti ndiyo kwao. Lakini nimepata faraja sana kuona mmekaa na kutafakari swala la lishe. Nimekuwa nikifuatilia kampeni yenu kwa muda sasa hivi inayosema kujaza tumbo sio nini? Lakini jali unachomlisha. Kwa hiyo hiyo kampeni iendelee, lakini hasa elimu kwa umma. Hapa niko na wananchi wengi eneo hili tunalopanda miti, na wao wanasikia hiyo kampeni kwamba kujaza tumbo sio lishe, jali unachomlisha mtoto. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana mkuu wa mkoa kwa wazo hilo, na niwashukuru sana uongozi wote wa mkoa wa chama na serikali kwa wazo hilo leo la kukutana na kutafakari swala la lishe. Niwaombe sana muendeleze elimu kwa umma. Umma ukituelewa, basi tatizo hilo litaondoka haraka. Ni aibu Njombe mnazalisha kila kitu, lakini kuna udumavu mkubwa, kuna utapiamlo mkubwa. Sasa mimi imani yangu kwamba tutalifanyia kazi na watoto wetu watakuwa vizuri. Tunataka wakina Pindi Chana wengi watoke huko. Njombe oye! Basi mimi nawashukuru sana, nawashukuru sana ndugu zangu.
Mheshimiwa Rais, dakika moja tu sio wimbo happy birthday watoto na kuimbia.
Wimbo wa happy birthday, haya na uje.
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday.
Kata keki tule. Haya, keki katwe sasa. Asanteni sana.
Vile vile Sheikh Abdallah, naomba msogee karibu ili utaratibu wetu uende vizuri. Naomba msogee karibu hapa. Naomba tuwapange huku. Mheshimiwa Rais, tutahesabu kutoka 1 mpaka 3 na baada ya hapo tutakata keki hiyo ili kuadhimisha siku yako ya kuzaliwa. 1, 2, 3. Naomba tupige kofi kwa wingi. Hongera sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Alafu baadaye utamwita shekha, alafu mwisho
Mheshimiwa DJ kidogo DJ.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunao hapa ambao tutaomba Mheshimiwa uwalishe keki kwa sababu ili jambo lifane kweli kweli. Kwanza tutaanza na Sabrina Sud ambaye bila shaka yuko pembeni yako hapo na nafikiri anaisubiria subiria hapo, mdomo ukiwa umechachuka chachuka kweli kweli.
Sabrina
Na wewe unasema Mheshimiwa Rais ujitahidi ili baadaye ufikie kama alipofika yeye.
la saba
Bila shaka mambo yatakuwa hivyo.
alipofika Sabrina.
Na George pengine wewe ujitahidi ufike kama afika makamu wa kwanza wa rais.
Bismillah. Maisha marefu yenye afya na nguvu.
Mheshimiwa, hawa ni vijana wa Green Samia. Wanalinda jina na wanaliendeleza jina. George, karibu na wewe sasa. Hongera sana George. Sheha wa Shehia ya Mwanda, naomba usogee karibu naye. Sheha tafadhali, karibu sana.
Ngoja nimelifanya tonge. Hongera bwana.
Hongera sana Mheshimiwa.
Miti muilinde. Ni msitu kwa hiyo muulinde.
Sasa Mheshimiwa Rais, sasa tunamleta mwanafunzi ama kijana wetu maalum. Nadhani huyu namkumbuka mwanafunzi Asha Ahmed Hamid, ambaye huyu ulimwambia akifanya vizuri afaulu utapiga naye picha hapa, na amefaulu kwa ufaulu wa 1.7.
Umefaulu
Naomba tumpigie kofi kwa wingi sana.
shule gani vile? Fedha.
Hongera sana kutoka skuli ya Fedha. Mheshimiwa Rais, hii keki ni tamu, lakini utamu huu umezingatiwa na wale ambao wameiandaa na kuitengeneza.
Nashukuru sana.
Ni Mwanamke Initiative Foundation ndio ambao wameiandaa na kuitengeneza.
Nani mkurugenzi wa TBC yuko wapi? Si.
Mkurugenzi TBC, na wewe inabidi usogee karibu ule keki.
Hii kampeni ya kwao, kwa hiyo TBC oye.
Na hii Mheshimiwa Rais anasema kwa sababu kampeni hii ni ya kwao TBC, kwa hivyo tunatambua mchango wao. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa zoezi hili.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante. Si hatuli keki yao, hatujui imepikwa wapi. Tunapanda juu.
Mheshimiwa Rais sasa angalau kusalimia wananchi ambao mmefika hapa. Hello. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar na viongozi wengine wakuu wa nchi mliopo, vile vile na wote tuliohudhuria, wananchi kwa ujumla wetu. Na sasa tuwe tayari ili tumpe nafasi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuzungumza machache baada ya zoezi zima ambalo limekamilika la kupanda miti. Bila shaka atakuwa na chochote kusema. Mheshimiwa Rais, karibu utuambie chochote. Tunakusikiliza, wananchi wanakusikiliza, Watanzania kwa ujumla. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asante. Asante sana. Donge Mwanda oye! Mkoa wa Kaskazini safi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, Mheshimiwa Naibu Spika, nimemwona mkuu wa mkoa huu, Katibu Mkuu Kiongozi, Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania, ndugu zangu wanahabari, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, salamu alaikum. Waheshimiwa mawaziri wako wapi? Niliwaona mawaziri wako wapi? Nikitambua uwepo wao pia. Nianze na shukrani, tumshukuru Mungu.
Mambo vipi mtazamaji wa Yuboxtv? Mimi naitwa Cindy Gagna. Je, wewe ni mfanyabiashara unahitaji matangazo na haujui wapi utayapata? Yuboxtv ni suluhisho la hiyo changamoto yako ambayo unaipitia. Nipo hapa kukuambia tu, watoto wa mjini wanasema boss kalewa. Kiufupi ni kwamba katika msimu huu wa Krismasi na mwaka mpya ni msimu wa sherehe. Yuboxtv inakupatia nafasi ya kushutiwa tangazo lenye ubora mkubwa, lakini pia kwa ofa.
Ya kukutangazia tangazo lako bure kabisa siku 5 katika TV yetu ya Yuboxtv pale YouTube, Instagram pamoja na Facebook. Gharama ni nafuu mno. Sisi Yuboxtv tunapatikana sehemu yoyote.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.